Wakati mwingine ni wakati mwingine, karibu kufuatana nami katika mazungumzo machache sana. Ni vyema ningetumia fursa hii kukumbusha, kama ni mtumia dawa, ni vizuri saa 12 asubuhi ukapata lita 1 ya maji. Ndani ya dakika 30 maji yale yatakuwa yametoka. Inapofika saa 1 kamili asubuhi, ni vizuri sana ukatumia Charming Tea. Inakusaidia zaidi kuifanya damu kuwa imara katika safari ya matumizi yako ya dawa. Unapotumia maji saa 12 asubuhi, maana yake ni kuhakikisha unapunguza sumu taka kupitia maji hayo kutokana na sumu au kutokana na sumu zinazotokana na chakula ambacho umekula katika usiku. Asubuhi unapokunywa maji unasaidia kufanya mwili uendelee kutoa sumu taka katika mwili wako. Ndani ya saa 12:30 unakaa nusu saa nzima, maji yale yatakuwa yametoka. Hatua inayofuata ni kutumia Charming Tea. Charming Tea inaifanya damu yako kuwa imara zaidi. Lakini nimepata maelezo mengi sana kutoka kwa watu tofauti tofauti. Watu walikuwa wanasumbuliwa na tatizo la upumuaji wamepata mafanikio makubwa sana kutumia Charming Tea, hasa watu wa Zanzibar. Huwa wanajaribu kuchukua mrejesho, ni mikoa gani inatoa mrejesho mzuri au mbaya kutokana na salamu wanazonitumia baada ya kutumia kile ambacho kinachotoka katika mikono yetu. Kwa unatumia Charming Tea. Dhamira ya kutumia Charming Tea ni kuifanya damu kuwa active katika safari ya matumizi yako ya dawa. Charming Tea ni kitu muhimu.